Wanaume huwa tuna jini gani? Labda sijui niseme ni jini mahaba. Usiutumie uzuri wako kucheza na hisia za watu. Hakuna aliyebishiwa kwenye moyo wa mtu. Usiutumie wanaume wako kucheza na hisia za mwanamke. Usiharibu mustakabali wa maisha yake ya kesho kwa tamaa zako tu za muda mfupi. Hauna sababu ya kumuumiza na kupandikiza chuki moyoni mwake itakayomtafuna kwa muda mrefu sababu tu ya tamaa zako za mali na pesa. Mwanamke wa watu ameamua kukupenda na yuko vizuri kiuchumi, anakuhudumia wewe na kuhudumia wazazi wako. Badala ya kutulia ujenge maisha, ndio kwanza upo kwake kimaslahi. Da, wenzako wanaitafuta hiyo bahati, umeipata unaanza kuichezea. Yaani kakupangishia nyumba nzima na amekununulia na vitu vya ndani, akakutafutia na leseni ya udereva ili tu uwe dereva wa kampuni yake. Unachokitaka nakupa kwa wakati, badala ya kutulia. Lakini wewe ndio kwanza unaanza kuchati na mademu zako, eti bebi, nitakutumia nauli uje, mimi huyu namvuna pesa tu, sasa hivi nimeshakuwa mwenyeji. Mara naona mameseji ya wanawake zako ukichati nao, akikuuliza unajibu oh, mimi bwana ndo nilivyo, nishazoea. Yaani umeshamchukulia mpumbavu kisa tu amekupenda. Nyo usiyekuwa na haya, miguu kama fito, mwangalie vile. Au ulitaka kumfanya dada watu kuwa daraja mafanikio yako kwake? Kama usicheze na mwanamke kama una hisia za mapito kwake, mfanye ajisikie kuwa bora na mwenye matumaini makubwa juu yako. Upendo na furaha yake ni ibada tosha maishani mwako. Mwanamke akipenda upenda kweli. Sasa kwa nini uwe na tamaa juu yake? Eti jua kuwa wako wanawake wadangaji, pia wapo wanaopenda kweli. Sasa si kila mwanamke mdangaji basi ukajua anajua kukuhudumia. Wewe endelea kudili na wanawake wasiojielewa. Unapata mwanamke anayejielewa alafu unaleta upumbavu. Kama mtu anaweza kupenda basi hata kukuchukia pia anaweza. Usicheze na moyo wa mtu. Hakuna bisho wa moyo wa mtu. Rafiki wa moyo ni mapenzi, upendo wa kweli ndio zawadi ya kweli kwenye moyo.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.